Na cases ya kusema kwamba kuna wale wa human rights pia wanachukua pesa ama wanakuwa corrupted, mimi ni chairman wa Marsabit Human Rights Defenders hapa, na kama kuna mtu binafsi amekuwa involved, tafadhali sana mniambie ni mtu fulani, ndo tutoe chafu katika system.
Mtu fulani.
Mtu akiambiwa uko na kansa ndio anastuka na ndio unaona hata anafadhaika. Lakini mambo ya HIV, unaona sasa wanasema ya kwamba kuna dawa, although hii si dawa, ni ile tu ya kupunguza virusi.
Ya kusukuma
Then maybe watu wamechukua hiyo ya kusema dawa iko.
Ingine iko hapa, ingine huko, inatisha sana wajua. Then hapa tulisema we are the opinion leaders. We have the leader of the Manyatta. Can we just sit and watch things happening, or do we have some other ways of preventing things? Because awareness is very important and information is power. Wale ambao tuna wale wako nyumbani hawafahamu vile sisi wenyewe tunafahamu. Kuna wengine wanapatikana unawareness, hawajui. Ile tabia wanatumia ni ile ile ya mbeleni tu. These days mambo haya ya HIV yani ku sensitize the people imeenda chini sana, na hii ika contribute even kwa watu kusema ya kwamba labda hii kitu siku hizi imeisha. Sasa hii kusikia kwa hiyo kitu najua is very terrifying.
Mambo mengi yaligeuza uso upande wa COVID na kuacha yale mengine nje. Tumepatana? Ndio sababu uliona ya kwamba HIV funding pia ilienda chini. Isitoshe, kando na hiyo, tuko na shirika ambalo tunafanya nao kazi katika hii kaunti yetu ambayo inafanya pia mambo ya uhamasisho kando na Wizara ya Afya pia. Wizara ya Afya ina strategies nyingi ya kuhakikisha kwamba ujumbe inafika pale mashinani. Kwa njia gani? Tuko na wafanyikazi wa serikali ambao wanapeleka hizi ujumbe juu ya magonjwa, vile ambavyo wananchi wanaweza zuia magonjwa. Na mojawapo ya hawa watu ni community health practitioners ambao kila module ambayo tunaifanya kunakuwa na HIV aspect ndani yake.
Kama mimi kama assistant chief huwa nina record watoto ambaye wanazaliwa nyumbani, sio wale wamezaliwa dispensary ama hospitali. Mara mingi nikitembea kwa manyatta watu wamezaa, watu wanasema wamezaa either dispensary ama hospitali. Sipati kurekodi hawa watu kwa sababu wote wanasema wanazaa wapi? Hospitali. Lakini venye daktari alikuwa amesema hawa 41 pengine mahali hawako, atueleze wako wapi kwa sababu hatujui, kwa sababu tupate hawa ndani ya manyatta.
Okay. So hiyo inakuwa inclusive wenye wamezaliwa hapa, wenye wameenda district. So hiyo 41% most probably wengi wanajifungua wapi? 41 ni wenye walijifungua district hospital. So the 41% tuko na wamama wengi pia wanajifungua wapi? Ile hospitali kubwa. So hiyo 41% inaweza kuwa inclusive of deliveries ya county referral.
Faida kubwa yale ambayo yamepatikana kutoka mazungumzo ya siku ya leo ilikuwa ni ya kwamba jamii wao wenyewe wamejua kwamba yale walikuwa wanasikia kutoka mbali kama HIV and AIDS, saa hii wanajua ya kwamba iko katika jamii, na katika ile hali ya kueneza ama kuendeleza kwa hiyo ugonjwa katika jamii, wamejua ya kwamba ile cases ziko reported kwa hii center inakuwa ya kwamba ni ile cases imeleta mazungumzo kuu katika jamii ya kwamba ni yale ambayo inaleta mshtuko, na wamejua ya kwamba wao wenyewe watachukua jukumu ya kuhamasisha jamii na kuambia kwamba wawe responsible katika kufanya family planning na vijana pia kujichunga sana, kwa sababu ile rate at which HIV and AIDS imesemekana inaenea ni yale ambayo yanashtua.